Bana, mambo ni gani? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Bessie Beni na leo ikiwa ni Mei 3, 2025, mwanamuziki Marioo pamoja na familia yake wameamua kuvunja ukimya na kuweka wazi sura ya binti yao, ambapo ni muda wa miezi 12 imepita tangu kuzaliwa kwa binti huyo na wao wenyewe kuweka faragha maisha yake kwa umakini mkubwa bila kuruhusu picha wala video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ukilinganisha na kuwa binti huyo amezaliwa kwenye mazingira ya wazazi wake wakiwa mastaa, kuanzia bibi Kajala, babu P-Funk Majani, Marioo mwenyewe pamoja na Paula. So waliweka uangalizi mkubwa sana na kusababisha mashabiki au watu wa karibu kutokuona sura ya binti yao. Sasa leo akiwa anatimiza umri wa mwaka mmoja, wao wenyewe kama familia wameamua kuposti picha zake kupitia ukurasa mbalimbali za kijamii hasa Instagram, huku akisindikizia na jumbe zinazoonyesha ni kwa namna gani Amara amebadilisha maisha yao kama familia nzima. Sasa Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu na kuonyesha ni kwa namna gani alipokea kuwa bibi. Ameandika kuwa mwaka mmoja wa furaha ya kweli moyoni mwangu, leo tunasherehekea zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, mjukuu wangu wa kwanza. Ulipozaliwa ulinifanya bibi mwenye moyo mpya uliojaa upendo wa kipekee. Kila tabasamu lako ni dawa, kila hatua yako ni ushindi, na kupenda kuliko maneno, na nitahakikisha unakuwa ukijua kwamba una mzazi, lakini pia una bibi anayesimama nawe kwa sala na upendo. Happy first birthday my precious grandbaby. May God light your path, protect your soul and fill your life with joy and purpose. Umeleta maana mpya kwenye jina la familia. Bibi yako atakupenda milele, Princess Amara. So huo ni ujumbe ambao bibi mtu aliuposti kwa kuonyesha ni kwa namna gani anampenda au mapenzi yake kwa Amara hayaelezeki. Lakini pia baba yake Marioo kupitia ukurasa wake ameandika ujumbe pia mzito akiandika happy first birthday to my greatest adventure. Life with you is better than I ever imagined, Princess Amara, huku akimpa maua mwanamke wake kwa kuandika thank you my love, the real Paula Kajala, wewe ni mwanamke na nusu. Sasa Paula ikiwa ni binti yake wa kwanza, yeye ameandika kuwa leo natabasamu kwa sababu mwaka mmoja uliopita moyo wangu ulizaliwa tena. Wewe ni mtoto wangu wa kwanza, zawadi ya maisha yangu na sababu ya kila maombi yangu. Kila siku nawe ni somo, ni furaha, ni baraka. Happy first birthday my love, umenigeuza kuwa mama mwenye nguvu, uvumilivu na upendo wa kweli. Nitakupenda, kukulinda na kuombea hadi pumzi yangu ya mwisho. You made me a mother and that changed everything, Princess Amara. Akimalizia hivyo, na leo ikiwa ni tafrija, wakifanya tafrija fupi, wakijumuika ndugu jamaa na marafiki kumsherekea mtoto Amara. So hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mashabiki wamefurahi kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu. It is what it is. Hii ni PMTV2. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Happy birthday Amara.